Jamani, mwenyekiti atawaonyesha kadi. Waheshimiwa ndugu zangu wajumbe, inawezekana wengine tulivyokuwa tunatambulisha mlikuwa hamjafika. Sasa niombe wajumbe kutoka wilaya ya Misenyi wakiongozwa na shekhe wa wilaya ya Misenyi wasimame watoe salamu. Tuwaombe mashehe kutoka Bukoba vijijini. Bukoba vijijini walikuwepo, mwenyekiti ndiye akuwepo, atoe salamu. Wajumbe kutoka wilaya ya Karagwe wakiongozwa na shekhe wa wilaya ya Karagwe watoe salamu. Wilaya ya Kyerwa, shekhe wa Kyerwa atoe salamu. Kuna chai kuwa hivi ameshatoa. Shehe wa Kyerwa bwana, unachelewa mara mbili, takuonyesha kadi nyekundu. Usimame na uongozi wako kutoka Kyerwa, mtoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Uongozi wa wilaya ya Biharamulo, namuona shekhe na uongozi wako uliokuja nao.
Wa alaikum salam.
Uongozi kutoka wilaya ya Ngara,
Wa alaikum salam.
nadhani wote tutakuwa tumetoa salamu. Kwa sababu shekhe wa Muleba mlikuwa umeshafika, ulitoa salamu, asante. Waheshimiwa wajumbe, tusikilizane nani, tuweke heshima ya kikao. Tuna mzee wetu mlezi wa asisi katika baraza, Mzee Mwanandege asimame atoe salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibuni Kagera. Jisikie mko nyumbani.
Ndugu zangu, baada ya utambulisho huu nirudie kuwaeleza kwamba ambao mlikuwa mjahudhuria, kwa taarifa yenu basi, kwamba kikao hiki ambacho kinaundwa na uongozi wa BAKWATA wa kanda ya Ziwa, mikoa yote imehudhuria. Mkoa wa Kagera upo, mkoa wa Geita upo, mkoa wa Shinyanga upo, mkoa wa Mwanza upo, Simiyu imehudhuria na Mara. Kwa hiyo mikoa yote sita ipo na
Allahu akbar.
yote imehudhuria, na tumeeleza, mmesikia tulivyoeleza kwa nini kikao hiki cha kanda kimeitishwa. Tumeweza kueleza kwa muhtasari, na hasa mzee wetu aliyeanza kutusomea dua wa Mara ameeleza ni kwa nini tumekutana. Ni kwamba kikao chetu tunaitishwa kikao hiki kutokana na maelekezo ya Mheshimiwa Mufti alipoona ushirikiano wetu wa kanda ya Ziwa ulivyo, ulimvutia, kama tulivyoeleza hapo mwanzoni. Sisi umoja wetu huu kama tulivyoanzisha 2019 wakati wa Maulidi ya Mwanza, Ndio tulianza na kuasisi ujirani wetu mwema, lakini ikiwa ni kusaidiana tu. Maulidi mmewaona wakati wa maulidi ya hapa jirani zetu kazi waliotufanyia, lakini tumekuwa tukienda kila mahala ambapo Mheshimiwa Mufti atatembelea mkoa, basi sisi kanda ya Ziwa mashehe wote tutakuwa tutakwenda pale, hata kama yeye anakwenda kwenye, amekaribishwa kwa mtu binafsi, akigeuka hivi anawaona mashehe wake wa kanda wote wapo. Tumeenda mbali, tukaweka na utaratibu wa kufahamiana na kusaidiana kwamba ikiwa shekhe ameangukiwa na jambo, basi sisi viongozi mashehe, hasa tulianza mashehe, basi tunakwenda kumfariji. Ninakumbuka ndugu yangu shekhe wa Geita alituwakilisha Kigoma, alikaa Kigoma, yani akakaa mpaka kama isingekuwa pametokea jambo lililomsibu angekaa pale mpaka amalize dua,
Alimaliza.
na alimaliza. Sasa sisi tumeifanya, tulikuwa tumeifanya sisi kama mashehe tu, kamulungushiketu kama shehe. Sasa na mufti alipotuona juzi alipokaribishwa kwenye iftari, yeye akufikiria kwamba atatukuta pale, lakini sisi kwa sababu anapotua kituo chetu cha kati ni Mwanza, akitua Mwanza lazima shehe wa mkoa atakuwa yuko pale. Sasa lazima atupe habari. Sasa mufti alikwenda kushtukia akakuta wote mashehe wa kanda tuko pale wapi, Ushirombo. Likamvutia, ndio akasema sasa nimeona kwamba namna mlivyo, lakini sasa badilisheni, mbadilike. Sasa tunabadilika vipi? Sasa muingie kwenye kubadilishana mawazo ya kimaendeleo katika afya. Kwa mfano, nasikia mnajenga vituo vya afya. Je, kanda yenu yote inajenga vituo vya afya? Hamwezi mkakaa mkapeana maarifa katika hilo? Uchumi, mzungumzie uchumi, kwa sababu uchumi ndio unatupa taabu. Nimesikia na mgeni rasmi anasema umaskini haukubaliki katika Uislamu. Mpaka Mtume amesema kada al-faqr. Sasa hiyo siwezi kumalizia. Ni hatari. Tunajikwamuaje kiuchumi? Tutazungumza na tuna wataalamu wetu, tuna mtaalamu wetu pale Bwana Brother Msabila atatueleza ni namna gani tunaweza kujikwamua kwa kutumia rasilimali zilizopo. Mgeni rasmi amezungumzia kwanza rasilimali watu. Waislamu kweli wanashiriki katika jambo hili. Ameeleza ubora wake, ameeleza na matatizo yake, lakini amesema kwamba inawezekana Waislamu hawaelewi juu ya sadaka na zaka ambalo Mwenyezi Mungu ametupa. Hicho ndicho kiwango, sehemu ya kwanza ya kuleta maendeleo. Je, tuna mipango gani ya kizaka na kiswadaka katika kanda yetu? Hilo nalo liko hapo. Na vile vile tunataka kuzungumzia elimu. Tutakuwa kikao chetu kinakwenda kwa muda tuliopanga, lakini nataka niwaeleze zile dondoo zenyewe zilivyo. Serikali imeruhusu elimu ya dini mashuleni rasmi sasa, na wakaweka vipindi lugha, sijui sayansi gani, sijui nini. Sasa na wameshatoa utaratibu mzima, mpango unaanza mwezi wa 7 na watafanya mitihani Na watapata maksi za kuweza kuwasaidia kwa kupitia katika vipindi vya dini. Sasa sisi tulipoona kwamba sisi mkoa wa Kagera tulikuwa tumeshaanza harakati hizo, lakini tuliposikia huu mkutano unakuja, tukaona sasa hili jambo nalo tulilete, ndugu zetu waende nalo. Tunafanya nini mwezi wa 7? Na msimamizi wa vipindi hivi ni Mufti, alisaini yeye na makamu wake Mufti wa Zanzibar. Sasa jambo hili lisipoanza kusikika katika mikoa yote itakuwa ni aibu. Ataaibika Mufti, litaaibika baraza. Yote hayo kwa muda fulani fulani, dakika kama kumi kumi tulizozipanga, nalo tutalipitia. Kwa hiyo tukija kumaliza tutakuwa tumeona namna gani tunakwenda kwenye katiba, Qur'ani. Najua katiba yetu ya baraza tumesema kwamba baraza hili litaendeshwa kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna, au sio? Sasa tunaitumiaje Qur'ani kuingiza, yani tunaitumiaje baraza kuangalia hiyo Qur'ani inasema tufanye nini? Nimesikia pale mgeni rasmi akinukuu aya fulani fulani. Qur'ani kuna vitu inavyotuambia na Mwenyezi Mungu amevieleza. Aya moja inaweza kutufaa. Sheikh pale aliyekuwa anasoma katika Suratul Rahman, Mwenyezi Mungu amesema wal arda wada'aha lil anami fiha fakihatu wan nakhlu dhatul akmam wal habbu dhul asfi wal raihani. Maana yake ni nini? Ni kuisoma tu tukapata thawabu. Basi ukipita pale ukisoma herufi moja unapata 10. Kwa hiyo ukizijumlisha unapata thawabu 100 basi. Sio. Mwenyezi Mungu anasema ardhi hii wadaaha lil anami, ameiweka ameiumba kwa ajili ya viumbe wake. Sasa alivyovitaja havina manufaa kwa mnyama yeyote isipokuwa yana manufaa kwa mtu. Maana an-nakhl, kuna mnyama anayetumia nakhl? Hakuna. Warumana wa nini? Sasa ardhi hii nataka, kwa kuwa tumebaki sisi pekee yetu, tutakuja tunawaambia wenzetu sasa wameanzisha vipindi, wameanzisha vikundi na mama. Halmashauri zina pasenti inayotolewa kwa vijana na wakina mama. Sisi kama Waislamu tuna vikundi vya kuweza kupata fedha hizo. Tuna mabenki, CRDB imeweka dirisha maalum linaitwa Albaraka Account. Tumeitumia au mpaka wengine? Lakini sisi tunaweza kusema Kagera tulikuwa wa kwanza katika Albaraka. Mpaka tuna katika ratiba zetu tukimaliza mtapita pale kuangalia lile jengo linalojengwa pale. Ni kutokana na dirisha la Albaraka. Sasa Albaraka iko Shinyanga, Albaraka iko Mwanza, Albaraka iko Simiyu, Albaraka iko Geita. Je, tumeitumia hiyo Albaraka? Mkopo usiokuwa na riba. Sasa tunaweza kuulizana, je, ninyi Kagera mmetumia mbinu gani katika kuingia kwenye Albaraka? Tunao tena, inakuwa bahati nzuri wataalamu wa hilo tunao hapa. Tuna mtu sisi tumempa cheo kingine tunamuita mratibu, ndugu yetu Sheikh Abdul Rafiu Thakib, mratibu. Sasa hizi ni mbinu tu. Mwanza juzi nimeona unaweka msingi wa gorofa wa zahanati. Je, hiyo hospitali anayojenga ya gorofa sasa Mwanza wamebadili, sio hivi vya chini chini. Sheikh Kabeka amesema tunakwenda juu angani huko huko, tunakwenda miraji. Sasa tunaweza kusaidiana fikra, tukaingiza albaraka pale, maana hizi fedha wakizileta tusipozitumia zitatumiwa na watu wengine. Sasa kikao chetu kinaangalia hayo katika uchumi, ili tuondokane na kusoma Qur'ani ya thawabu bila kutumia yale Mwenyezi Mungu anayezungumzia. Bahari, ukisoma katika surati Nahl ukaangalia Mwenyezi Mungu anavyozungumzia bahari, tena mle anasema mnatoa lahaman twaria, si uvuvi. Juzi tulikuwa Mwanza kwa Sheikh Kabeke, wanagawa mitumbwi, wanagawa vizimba. Sisi tuna vikundi vya kuweza kupata hivyo, hatuna wa kuweza kupata kujiunda na sisi tukapata huo msaada. Kwa nini hii msaada inatupita, inachukuliwa na watu wengine? Kuna anahal, naona wanagawa mizinga ya nyuki kupata asali. Sisi ndio tuna asili katika Qur'ani. Sasa hii vitu ndio kutumia Qur'ani, ndio BAKWATA kwamba itakuwa itasimamiwa na Qur'ani na Sunna. Tusiisome kwa thawabu za herufi moja kupata thawabu 10, isipokuwa tuangalie kila tunapoona Mwenyezi Mungu anapoelekeza tuweze kupata. Sasa nilikuwa naeleza tu hayo kwenye vikao vyetu, ili Mheshimiwa Mufti atakaposikia kwamba sasa tumeanza kuzungumzia uchumi na tutapataje uchumi, tunautumia namna gani, akina mama tunawatumia vipi? Umesikia hapa tunagongwa aya hapa, zimesomwa zile sifa 10, innal muslimina wal muslimati, tuko draw, hakuna cha akina mama wala cha kina. Sisi Waislamu hatuwatumii wakina mama katika maendeleo yetu. Tunakutana sisi wanaume tu tunapanga, lakini wakina mama sasa hivi wana habari kubwa. Sasa simemuona aliyefungua mkutano hapa na Kagawa aliyoko juu kule. Sasa wewe ukija ukasema tunagawa, sasa sisi tuko hapa akina mama hatuwatumii kwenye vikao vyetu kikamilifu, hatuwasaidii kikamilifu. Sasa yote haya ndugu zangu, ndio tulikuja tupeane mawazo kidogo, lakini baada hayo yalikuwa ya mwenyekiti tu na tutatoa makabrasha Bwana Msabira pale, wataalamu wetu na wasaidizi wake watasaidia. Sasa tuende katika salamu. Kila mkoa utatoa salamu zake. Sasa tuanze na mkoa gani? Tuanze na wenyeji au tuanze na wageni kwanza?
Wenyeji Kagera, Geita, Manyara,
Tuanze na